Kamwe usikate tamaa. Tumewafahamu watu wengi sana duniani, lakini leo wacha tumfahamu mzee wetu Raila Amolo Odinga, Mkenya ambaye historia yake anatupa funzo dunia kwamba usikate tamaa katika kila mbio unayokimbia, amini utafika tu hata kama kwa kuchelewa. Basi siku ya leo tumfahamu ndugu yetu Raila Amolo Odinga na historia ya kipekee ya maisha yake. Ikiwezekana unaweza ukatoa chozi kwa vile alivyoweza kuyafanya maisha yake kuwa njia kwa wengine. Kama haufahamu, Raila ndiye alimpeleka Mwai Kibaki Ikulu mnamo mwaka 2002. Sasa ni mara ya tano na ya mwisho ameshindwa jaribio lake la kutaka kuingia Ikulu aweze kuwa rais wa Kenya. Alizaliwa tarehe 7 Januari ya mwaka 1945 huko Maseno, Kisumu, jimbo la Nyanza, magharibi mwa Kenya. Ni mtoto wa aliyekuwa makamu wa rais wa kwanza wa Kenya, Jaramogi Oginga Odinga. Mama yake alikuwa anaitwa Mary Juma Odinga, ambapo kwa sasa wote ni marehemu. Raila alisoma shule ya msingi Kisumu Union na baadaye Maranda High School. Mwaka 1962 alipelekwa Ujerumani ambako huko aliendelea na masomo na kuhitimu baadaye mwaka 1970 katika chuo kikuu cha Otto von Guericke mjini Magdeburg. Baada ya kuhitimu masomo yake, Raila alirejea Kenya mnamo mwaka 1971 na akaanzisha kampuni inayofahamika kama East Africa Spectra ambayo ilikuwa inajihusisha na biashara ya mitungi ya gesi. Mwaka 1974 aliweza kuteuliwa kuwa meneja wa shirika la viwango la Kenya, yani KBS. Ilipofika mwaka 1978 akapanda cheo na kuwa mkurugenzi msaidizi mpaka mwaka 1982. Huo mwaka 1982 kuna jaribio la kumpindua rais wa Kenya Daniel Arap Moi liliweza kufanyika. Ilisemekana Raila alikuwa kati ya waratibu wakuu wa mapinduzi yale. Raila akakamatwa akashtakiwa kwa uhaini mpaka Februari ya mwaka 1988 akaweza kuachiwa na kukamatwa tena Agasti ya mwaka 1988 na akaweza kuachiwa Juni mwaka 1989. Julai ya mwaka 1990 alikamatwa tena na akaweza kuachiwa Juni ya mwaka 1991. Baada ya kuachiwa aliweza kuikimbia Kenya, hakuitamani Kenya, alikimbilia huko Norway akihofia usalama wa maisha yake. Ilipofika Februari ya mwaka 1992 akaweza kurejea tena nchini Kenya na akaweza kujiunga na vuguvugu la kudai mfumo wa vyama vingi ambalo liliundwa mnamo mwaka 1991 likiitwa Forum for Restoration of Democracy, yani FORD, ambapo kwa kipindi hicho FORD ilikuwa ikiongozwa na baba yake mzazi. Kabla ya uchaguzi wa mwaka 1992, FORD ikagawanyika katika vipande viwili, moja ikaongozwa na Kenneth Matiba ikiitwa FORD Asili, na nyingine FORD Kenya ikiongozwa na baba yake Raila aliyekuwa anafahamika kama Jaramogi Oginga Odinga. Raila akachaguliwa kuwa mkurugenzi msaidizi wa uchaguzi ndani ya FORD Kenya. Kwenye uchaguzi Raila akashinda kiti cha ubunge katika jimbo la Langata akimwangusha kigogo wa KANU Philip Leki. Mwaka 1994 Jaramogi Odinga alifariki dunia. Kijana Wamalwa akamrithi kama mwenyekiti wa FORD Kenya. Raila akajiuzulu FORD Kenya na kujiunga National Development Party, yani NDP, baada ya jaribio lake la kutaka kugombea wenyekiti wa FORD Kenya kukumbwa na vikwazo na uchaguzi kuvurugwa na kijana Wamalwa. Mnamo mwaka 1997 akagombea urais wa Kenya kwa mara ya kwanza na kumaliza katika nafasi ya tatu, nyuma yake akiwa ni Daniel Arap Moi aliyeshinda na Mwai Kibaki aliyeshinda nafasi ya pili. Baada ya uchaguzi, Raila akabadili gia angani, akaunganisha chama chake NDP na KANU, ikazaliwa New KANU. Raila akaanza kumsapoti Moi. Tageti zake ilikuwa ni Moi ambebe kwenye uchaguzi wa mwaka 2002. Akachaguliwa kuwa waziri wa nishati, akatumikia kuanzia 2001 mpaka mwaka 2002. Baadaye akachaguliwa kuwa katibu mkuu wa KANU. Kuelekea uchaguzi wa Kenya wa mwaka 2002, Moi akaja na mgombea wake mfukoni ambaye alikuwa ni Uhuru Kenyatta. By the time Uhuru alikuwa na miaka 38 tu, akiwa ni mgeni sana katika siasa. Moi akawaomba kina Raila Odinga wamuunge mkono Uhuru Kenyatta.
Washikaji wakaangalia huku na kule, wakaona mbona kama haya ni matusi, anatuvua nguo huyu mwamba. Raila akawaongoza wakina Kalonzo Musyoka, George Saitoti, Joseph Kamotho na wengine kumpinga Moi. Wakajiita Rainbow Movement. Baadaye wakajitoa KANU na kujiunga na Liberal Democratic Party, yani LDP. LDP wakaunganisha nguvu na National Alliance Party of Kenya na kutengeneza muungano ulioitwa National Rainbow Coalition, yani NARC. Kukatokea sintofahamu ya namna ya kumpata mgombea wa urais kwenye muungano huu mkubwa sana. Baadaye wakaelekea kufeli. Kalonzo Musyoka anasema wakiwa Kasarani kuutambulisha huo muungano kabla ya uchaguzi, walijipanga kuongea in ascending order kutokana na seniority ya kila mmoja. Kibaki alikuwa wa mwisho na Raila alikuwa ni wa pili kutoka mwisho. Kalonzo anasema Raila alipopewa maiki akasema, wanasema hatutakuwa na mgombea mmoja, kwani hata Kibaki si anatosha? Watu wakashangilia sana. Ikatafsiriwa kwamba Raila amemuindozi Kibaki. Ile hotuba ikasambaa haraka sana. Kalonzo anasema walivyoenda kwenye vikao vyao wakaona ile wevu iliyotokea ni kubwa, wote wakaamua kumsapoti Mwai Kibaki. Ndipo hapo ilipozaliwa ile kauli maarufu sana ya Kibaki tosha, ambayo ndiyo ilimpeleka Kibaki Ikulu. Japo mwanzoni tu mwa kampeni Kibaki alipata ajali na kulazimika kulazwa hospitali kwa muda mrefu sana. Raila alimpigia kampeni nchi nzima, wakapata ushindi mkubwa wa asilimia 67. Makubaliano ya muungano wao ilikuwa ni wakishinda Raila awe waziri mkuu na chama chake cha LDP kipewe nusu ya nafasi za uwaziri. Kibaki alivyoingia Ikulu akawabania mashikaji, akaingiza mpaka mawaziri kutoka KANU na Ford ambao hawakumpambania kwa namna yoyote ile. Wakati wa kampeni waliahidi katiba mpya. Baada ya uchaguzi Kibaki na watu wake wakalipinga wazo hilo ambalo kwa nafasi kubwa katiba iliyokuwa inapendekezwa ilikuwa impunguzie rais mamlaka. Mwaka 2005 Kibaki akaunda kamati ya katiba ambayo ilileta mapendekezo aliyokuwa anayapenda. Mapendekezo haya yalikuwa kinyume na yale waliokuwa nayo kabla ya uchaguzi. Raila akaingia mzigoni tena kupiga kampeni ili wananchi wayakatae mapendekezo yale kwenye kura ya maoni. Kura ikapigwa Novemba 21 ya mwaka 2005. Raila na watu wake wakashinda kwa asilimia 57 dhidi ya asilimia 43 ambazo walizipata serikali. Kwa hasira, Kibaki akavunja baraza la mawaziri na kuliunda upya. This time Raila na chama chote cha LDP hawakupata nafasi hata moja barazani. Raila Odinga akiwaongoza wenzake waliopinga katiba ya Kibaki wakaunda Orange Democratic Movement, yani ODM. Na hii ilikuwa ni mwaka 2007. ODM ikagawanyika tena, Kalonzo akatoka na baadhi ya watu wakaenda kuunda ODM Kenya, Raila akabaki na ODM. Mwaka 2007 Raila akagombea urais. Uchaguzi ulikuwa na ushindani mkubwa sana. Kura zikapigwa tarehe 27 hadi tarehe 30. Mwenyekiti wa tume Samuel Kivuitu akamtangaza Kibaki kuwa mshindi kwa tofauti ya kura 232,000. Siku hiyo hiyo akampelekea Kibaki cheti cha kuchaguliwa Ikulu. Mwenyewe anasema alipofika alimkuta Chief Justice ameshafika Ikulu. Kibaki akaapishwa siku hiyo hiyo, mambo yakawa blue blue. Huyu Kivuitu aliwahi kuulizwa kuhusu mshindi wa ule uchaguzi, akasema hata yeye hajui ni nani alishinda. Baada ya Kibaki kuapishwa, Raila na washikaji zake wakina James Orengo na Profesa Anyang' Nyong'o wakaingia mzigoni kuhamasisha Wakenya kuandamana kupinga matokeo yale. Kibaki akaingiza polisi na wanajeshi mtaani, kikawaka. Watu zaidi ya 1000 wakafariki. Baadaye Kofi Annan akawapatanisha. Raila akapewa waziri mkuu. Wakapambana mpaka wakapata katiba mpya mwaka 2010. Mwaka 2013 Raila akaingia ulingoni tena, na this time alikuwa anapambana na Uhuru Kenyatta. Uhuru na Ruto wakashinda kwa kura asilimia 50.51, 43.70 dhidi ya kura ya Raila Odinga na Kalonzo. Kilichofuata ndicho kilichoweza kutokea mwaka 2022 na uchaguzi ukawa hivyo, na hatimaye rais amepatikana. Sote tunafahamu nini kimeendelea. Tutaendelea next time tujue nini ambacho kilifuata baada ya hapo, baada ya Uhuru na Ruto kuweza kuingia madarakani. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey na kushukuru sana wewe ambaye kila siku unaungana nami kufuatilia na kusikiliza historia zangu nzuri ambazo kila siku nimekuwa na kuwekea hapa hapa.
Hii ni Bongo Star Media. Usitoke, kaa nasi kila siku. Sitoacha kukuletea historia nzuri, historia tamu ambazo lazima utazipenda. Siku njema iwe nawe.